Kwa kazi tuliofanya kwa wiki hiyo moja na taarifa nyingine za huko nyuma, tumeshaorozesha matapeli papa saba. Katika hao saba, wawili tumeshaanza kuwafanyia kazi ambao ni Bwana Paul Mushi na Bwana Mahululu. Hao wengine watano tutaendelea kuhabarisha umma. Yuko mmoja ambaye ingalikuwa leo tunafanya hii press conference mchana naye tungemsema, sababu lazima tuwe na kitu tangible na ile kesi yake iwe tangible ambayo tumeweza kuifanyia kazi. Lakini kitu ambacho nataka kusema, maelekezo tuliyopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha pamoja na migogoro ya ardhi kuisha, lakini dhuluma kwenye ardhi inakwisha. Na kazi hii ukiwaachia wananchi wapambane wenyewe, kwa kuwa hawa matapeli wana mbinu nyingi na wana nguvu, nguvu ya fedha, nguvu tu nyingine ya ubabe. Yako maeneo mengi ambapo wananchi wanakosa haki zao. Sasa maelekezo tuliopewa ni kuhakikisha tunawatetea wananchi, kwa sababu hawa nguvu yao ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye ametuteua sisi, ametuamini kuja kusimamia haki za watu hawa. Kwa Mushi uliona kuna kesi ile ya mzee Peter Mlaguzi, plot number 911 Mbezi Beach, lakini baada ile kutokea akatokea mama Victoria Moshi, plot number 403 na 405 Mikocheni, nilikwenda. Lakini baadaye tumekuwa tukipata simu nyingi na message nyingi, nyingine tunapokea, nyingine tuko kwenye vikao tuzipokei. Na hapa majuzi tukapata simu ya Bwana Ali Mbonde, plot namba 787 Msasani Beach, na tumeona Watanzania wengi wamekuwa wakituma jumbe na kupiga simu. Kamishna anatumiwa, kamishna msaidizi anatumiwa, katibu mkuu. Kwa hiyo tumeamua kufanya hii iwe operation maalum. Na operation hii nishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vyote vya serikali vinatupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha hili tatizo linafika mwisho. Na bahati nzuri Watanzania wengi wanafahamu watu hawa, ila kwa jinsi walivyojitengenezea mazingira huko mtaani ni kama vile wao ni untouchable. Lakini niwathibitishie Watanzania, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya haki, na hakuna Mtanzania yoyote anaweza kuchukua haki ya mtu mwingine. Kwa tumeamua, katibu mkuu ni kushukuru, tumemteua mtumishi Bwana Jacob Ngoi yuko pale, na tumetenga chumba namba 303 hapa ofisi za ardhi za Dar es Salaam, ghorofa ya tatu, chumba namba 303. Wale wote ambao wanaamini wameporwa ardhi, zile kero nyingine ziendelee kufuata utaratibu wa kawaida, lakini hizi kero za kina Mushi, za kina Mahululu na wale matapeli wengine watano waliobaki, ambao mimi nikisema hivyo kila Mtanzania atakuwa na jibu lake kichwani. Wako watu wanajulikana kwa kuchukua maeneo ya umma, kwa kuchukua ma open space, kwa kupora viwanja vya watu. Wafike ofisi za ardhi hapa Dar es Salaam, chumba namba 303, waonane na afisa anaitwa Jacob Ngoi ili waweze kuwasilisha nyaraka zao na sisi tutazifanyia kazi. Tunajua huko nyuma walikuwa na aina fulani ya ufanyaji wao wa utapeli ambayo inawezekana walikuwa waingii kwenye mikono ya serikali, lakini wapongeze sana watumishi wa ardhi, kamishna wa ardhi, kamishna msaidizi na watumishi wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mpaka sasa hatujaona kesi yoyote ambayo unaiona na ushiriki wa watumishi. Wanafanya kazi nzuri sana. Na hata wananchi unaozungumza nao ukiwasikiliza unaona kabisa kuna sehemu walitaka kufika mwisho kusaidiwa, lakini wakabanwa na namna moja ama nyingine. Lakini la pili, hata ukichukua yale mafaili ukiyasoma unaona kabisa nia njema ya watumishi, lakini inakwama kwa namna moja ama nyingine kwa jinsi watu hawa wanavyotumia aina fulani ya ujanja ujanja kuweza kutengeneza mazingira ya kuweka umiliki juu ya umiliki, lakini kule chini kwenye ardhi yenyewe wanatumia nguvu. Kwa mwananchi wa kawaida ambaye hana nguvu ya kuweka mawakili, hana nguvu ya kufungua makesi, hana nguvu ya kutumia mapanga, hana nguvu physically, unajikuta anakosa haki yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu na watendaji, mimi nadhani kazi hii ndio kwanza imeanza. Maana wako watu wengine hata ukitumia message rafiki zao wanasema vipi hii itakuwa nguvu ya soda. Sasa ndio kwanza Imeanza. Hatutapumzika mpaka tuone kila ambaye ameonewa, kama haki ni yake, anapata haki yake. Na kwa bahati nzuri Watanzania wameona watu wengi hawa wanaokuja kutafuta haki si watu ambao hata ukiangalia kwa sura wana nguvu ya kupambana. Leo ukimchukua Mushi ukamsimamisha hapa na Mama Victoria, hata tu nguvu ya kawaida unaona kabisa hawezi kupambana. Ameenda kwenye kiwanja kile, nadhani wengi mlikiona, tulienda na kamishna msaidizi, kajenga maframe, kampangisha mtu gari, anaishi tu pale. Hana document yoyote. Kamishna hajampa hati, hana karatasi yoyote na anaendelea kuishi. Sasa hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Dr. Samia Suluhu Hassan maelekezo aliyotupa ni kwamba tusimuonee mtu, lakini pale mtu anapoonea mwenzake basi nguvu ya serikali iwe juu yake. Na wakati mwingine kama tulivyofanya pale kwa Maululu, mtu anaweza akaona sisi tunavunja nyumba ya mtu, labda sisi ni watu masadi. Sio kweli. Ile nyumba pale ilipokaa kuna haki ya mtu chini yake. Sasa mtu hawezi kupata haki yake, haki ya mtu haiwezi kwenda kwa kitu alichowekeza. Sababu kama umekuta kiwanja cha mtu huna title, huna offer, umeenda kujenga nyumba huna kibali, una kibali cha, kwa lugha nyingine wanasema ni kibali gushi. Sababu hata hiyo plot number iliyoandikwa kwenye kibali sio plot number sahihi, haipo, hamna hicho kiwanja. Umeenda kudefraud halmashauri, imekupa kibali cha ujenzi kwa njia unazojua wewe, umejenga. At the end of the day lazima tutavunja. Kwa pale ni mwanzo tu. Ni mwanzo, na ndio maana mimi nawapongeza sana wananchi, hasa wa zile kata za Mabwepande na maeneo mengine ambao walikuwa wamevamia mashamba ya watu. Akija mwenye shamba, na tulikuwa na mheshimiwa diwani pale kwenye clinic siku zote, wakiona na document wanakaa naye mezani, anambia mzee tupatane. Maana nimesikia Watanzania wengi wanaongea swala la kupatana. Wenyewe wanakaa na mwenye shamba, sababu na sisi tuliuziwa na mtu tunakubali tumetapeliwa. Sasa wewe mwenye shamba tukae tuzungumze. Wanazungumza, wanaekana kiwango, na watu Watanzania ni binadamu, wanaelewana. Lakini biashara kumkuta mtu ana eneo lake ukajenga, akija unamtolea mapanga, akija umsikilize, tutavunja. Tutavunja na tutaondosha yale maimarisho tuweze kukabidhi mtu eneo lake. Kwa mimi naamini niwatoe hofu wa Tanzania, niwatie moyo kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan rais wao anataka kila mtu apate haki yake. Na sisi aliotuteua kumsaidia ametuelekeza kusimamia haki za watu. Kwa hiyo Watanzania wote wanaoamini wameporwa ardhi na Mushi na Maululu na wengine watano ambao ni watu ambao wanaonyesha wana nguvu katika kuchezea chezea taratibu za umiliki wa ardhi, wafike ofisi za ardhi mkoa wa Dar es Salaam, chumba namba 303, watakutana na afisa anaitwa Jacob Ngoi, wawasilishe taarifa zao, wampe taarifa, na sisi tutakuwa tunafanyia kazi kwa kadri tunavyozipokea.